Haleluya, mtu wa Mungu. Mbarikiwa Mwakipesile anasema Mungu huonekana katika kazi njema. Watu ambao wana furaha kila siku, watu ambao wana furaha mara nyingi, siku zao huisha vizuri, ni watu ambao hufanya mengi na kazi zao ni njema. Katika Mwanzo, ukianza kuisoma tu sura ya kwanza, inaonyesha karibu kila siku ambayo Mungu alitimiza wajibu wake kwa kuumba alichotakiwa kuumba, kufanya kazi aliyotakiwa kuifanya. Jioni ilikuwa ni njema. Utasoma maandiko yanasema Mungu akaona vyema, akaibarikia kazi ya mikono yake. Hii ni kuonyesha kwamba kinachoweza kumpa furaha mtu na kumfanya aone vyema ni wingi wa kazi njema anazozifanya. Watu wengi ambao wanakuwa na huzuni mara nyingi, watu ambao huwa na hofu ya kesho, watu ambao hawajui kesho yao itakuwaje, ni watu ambao wanafanya vichache, watu ambao huchanganyikiwa baada ya kuonekana kazi zimeenda vibaya, ameingia hasara. Mara nyingi ni watu ambao hufanya vichache. Watu wenye hofu ya maisha kila siku ni watu ambao hawana kazi za kufanya kwa makusudi, kwa sababu kimsingi sio kwamba kazi za kufanya hamna, isipokuwa watu huchagua kazi za kufanya kwa kuhisi mimi nimesoma, natakiwa nifanye kazi ya aina fulani, mimi ni mtumishi wa Mungu, natakiwa nifanye kazi ya aina fulani, mimi nilipaswa kuajiriwa kazi ya aina fulani. Watu wa aina hiyo ndio watu ambao kesho yao huonekana ni ngumu, na ni moja ya kitendawili ambacho baba yetu amekuwa akijitahidi sana kukitegua ili kutufanya tuwe watu ambao tutafurahia siku zetu za kuishi duniani, ili kila siku iwe ni sikukuu, kama tenzi ambavyo inaimba, ni sikukuu siku ile ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Yaani kwamba sikukuu sio siku ambayo serikali inasema ni siku ya mapumziko, sio siku ambayo imetangazwa rasmi. Ni siku ambayo unaona leo niko vizuri mbele za Mungu, na unapoikumbuka siku uliyomkiri Kristo unasema naam, hii ndiyo sikukuu kwangu. Kila siku unasikia furaha kwa kuwa Mungu anakuwa ndiye sikukuu yako, sio vitu unavyokuwa navyo, sio pesa unazokuwa nazo. Sikukuu kwako ni ile ambayo unaona unapata nafasi ya kumsogelea Mungu. Kwa ujumla niseme watu wengi wanaojinyonga kwa sababu mambo yameharibika ni kwa sababu walikuwa wanafanya machache. Watu wengi wanaokunywa sumu kwa sababu mambo yameharibika kwa sababu walikuwa wanafanya machache. Ukifanya vingi utasikia kufurahia sana kuishi. Na mimi nimefahamu kwamba ni kweli kabisa kwamba unapozitazama kazi ulizozifanya zinakufanya ufurahie sana. Kwa mfano mimi ninapotazama kazi za ufundi ambazo nakuwa nimewahi kuzifanya, basi nasikia vizuri sana na nasikia kumtukuza Mungu sana kwamba Mungu nakushukuru sana. Hii nimefanya ni mimi. Hii nifanya ni mimi. Huu ni ubunifu wangu mimi. Mungu nakushukuru sana. Na ukweli ndipo hata maombi huombeka. Kazi unapokuwa umefanya nyingi, ikiharibika moja, zile zingine huifunika ile moja iliyoharibika. Lakini kama unafanya moja, ikiharibika hiyo moja, na we moyo unaharibika. Lakini kama umefanya nyingi, moja ikiharibika, unasema hapana, iko nyingine ambayo itaijaza hii iliyoharibika. Mimi namshukuru Mungu sana, nikizitazama kazi ninazozifanya, nasema Mungu, mimi mwenyewe akili yangu ilibuni hiki? Hapana, nahisi Mungu wewe nitakuabudu tena. Nitakuabudu tena, uniongeze ufahamu tena, uniongeze maarifa tena. Nikwambie tu kweli kwamba sisi hatuabudu kwa picha ya kwamba tuna haraka ya kwenda mbinguni.
Ni kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya elimu na maelekezo ambayo mtu wa Mungu ameendelea kutuelekeza na kutufundisha.
Hapana. Tunaabudu kwa picha ya kwamba tunahitaji kutengeneza duniani, tunahitaji kutengeneza, kujenga mahali palipobomoka.
Ni vitu vingi ambavyo tumeendelea kufunguliwa kwa namna mbalimbali. Tulikuwa ni watu wazito ambao tulikuwa hatuelewi cha kufanya na cha kutenda.
Mpendwa, hamna kitu kitakufurahisha zaidi ya kazi unazozifanya. Naomba nikusomee maandiko katika
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wepesi ambao tumeendelea kujifunza, tumeendelea kuyatendea kazi.
Mhubiri sura ya pili, Mhubiri sura ya pili mstari wa 24.
Tumekuwa ni watu wa kushughulika shughuli za hapa na pale.
Anasema mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema, kwa kazi yake.
Hatimaye tumeendelea kufurahia wokovu wa Bwana jinsi kadri ambavyo Mungu alitaka tuwe. Amen.
Hayo nayo naliyaona ya kwamba hutoka mkononi mwa Mungu. Mambo mengi anasema ni ubatili, Lakini kula, kunywa na kujiburudisha kwa mema na kwa kazi unazozifanya, haya yanatoka kwa Mungu. Haya yanatoka kwa Mungu. Lakini pia hata katika Mithali, katika Mhubiri hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 22 anasema hivi: hivyo nikaona ya kwamba hakuna jema kupita mwanadamu kuzifurahia kazi zake, kwa sababu hili ni fungu lake, kwa maana ni nani atakayemrudisha tena ili ayaone yatakayomfuata baadaye? Kuzifanya kazi ulizopewa kuzifanya leo kwa ubora vizuri ni jambo jema kupita yote, kupita magari, kupita majumba, kupita vyote ambavyo unatamani kuwa navyo, kwa sababu hivyo vyote aliwahi kuwa navyo, anasema ni ubatili mtupu. Lakini kuzifanya kazi ukazifurahia ni jambo ambalo litakufanya wewe maisha yako yawe burudani sana hapa duniani, kwa sababu anasema hakuna mtu atakaye kurudisha tena miaka ya baadaye kwamba hebu njoo uone duniani kukoje tena. Paone duniani sasa ulivyopafanya wewe, upufurahia hata utakapoondoka wewe unasema duniani nilipatendea haki. Mimi ni moja ya kitu ambacho nasema Mungu naomba nisaidie nifanye vingi kwa kazi kama hizi. Unapoona dari kama hili nilivyolipiga linavyoonekana, ni ofisini kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Nikiona nilivyo design hili dari, ni nyota iko hapo juu, ni design kama ya nyota, nasema naam, naam, nafikiri kazi kama hizi nafaa kuzifanya sana ili ziniongeze sana kipande cha furaha. Kuzifurahia kazi kutakufanya umpende Mungu sana sana. Nataka nikuhakikishie, mke wako atakukera, mme wako atakukera, watoto wako watakukera, sijui ndugu zako watakukera, babako atakukera, mamako atakukera, marafiki watakukera, lakini kazi zako zitakuburudisha, ibada itakuburudisha. Yaani hivyo tu vitakuburudisha. Fanya sana, fanya sana, fanya sana, na Mungu akubariki sana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.